Tanzania.
Kweli wa Tanzania tunayo furaha, tunajivunia uongozi wetu wa awamu ya sita, uongozi bora unaotuletea mafanikio makubwa.
Tunamshukuru.
Tunamshukuru hayati Mwalimu Nyerere, tunamshukuru hayati John Pombe Joseph Magufuli na aliyekuwa makamu wake ndugu Samia Suluhu.
Ilikuwa ni ndoto wa Tanzania.
Ilikuwa ni ndoto kuhamia makao makuu ya serikali yetu hapa Dodoma.
Ya serikali. Hayawi hayawi.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa kweli, ndoto hii imetimia kwa awamu ya tano kuhamia Dodoma.
Sasa
Kutia zaidi kwenye tukio la leo ni hawa watoto, lakini ni watu tukifanikiwa tunasahau tulikotoka. Dokta, nachoweza kusema, na ndio maana nimesema kwa sababu dokta yuko hapa na profesa yuko hapa na watu wa wizara wako hapa, let's think how we can commercialize utamaduni wetu. Miaka 12 ya Chigogo, hebu tufikirie having such a documentary, having a YouTube channel, na hapa mnapojenga, hebu tufikirie kwamba tufike wakati ambao mtu anasema ukienda Tanzania, makao makuu ya nchi panaitwa Dodoma, huwa kuna festival ya ngoma za asili za nchi hiyo. Ni festival ambayo inakusanya ngoma zote, lakini the dominant ni tradition ya watu ambao ikulu ya Tanzania iko surrounding.
Lakini lengo ni nini hasa tamasha hili? Ni kukuza na kuendeleza utamaduni. Sisi kama Watanzania utamaduni ni muhimu, lakini pia tunaendelea tunasema sasa utamaduni tulionao tunaufanya vipi kuwa ni fursa ya kujipatia kipato, kwa sababu utajiri tulionao ni mkubwa. Kwa hiyo tamasha hili, mbali na tamasha tulivyoanza, lakini Chamwino Art Center imekuwa ikifanya mambo mengine mengi, na hasa ukiangalia mkuu wa mkoa, historia yangu mimi itoka hapa Chamwino, familia maskini, nilikutana na watu nikifanya sanaa jukwani, wakaniambia una kipaji kikubwa sana, tutakusomesha. Kwa hiyo walinifadhili kuanzia sekondari, chuo kikuu, digrii ya kwanza, digrii ya pili, mpaka nikafanya PhD Marekani, wakinisapoti kwenye sanaa. Lakini kwa sababu darasani nilikuwa nafanya vizuri, kwa Chamwino Art Center pia tulianzisha mfuko wa kusaidia watoto kwenda shuleni. Kwa hiyo mbali na tamasha, lakini tuna mfuko wa kusaidia watoto kwenda shuleni na tumesaidia vijana wengi sana, mpaka mwingine mwaka huu ameanza PhD digrii ya tatu kutoka huko chini. Lakini zaidi ya hapo tumekuwa tukifanya pia kwenye maendeleo ya jamii kwa ujumla, na hapa Chamwino ni mashahidi kwenye elimu, sisi tumejikita zaidi.